Washirika hata wachungaji. Hakuna ukija hapa hakuna kukula. Sasa usisikie njaa. Mwingine anasema pastor angemaliza, kuna viazi nilikuwa nimechemsha jana na nyama mbili. Tena chakula. Tafuta Mungu kwanza akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na niliwaambia ikiwezekana hata kama hujui kufunga, kuja Sunday bila chakula. Kuja hapa mapema, ingia saa 2, saa 3. Muabudu saa 4. Muombe saa 5, muimbe saa 6. Injili ifanywe saa 8 ni kwenda nyumbani. Hivyo ndio ibada zetu ziko. Kwa hivyo ni vizuri ukija hapa kaa hivyo. Umeiona Pastor Ezekiel ameenda amechukua maji amekunywa. Amen.
Kwa majina ni Sheila. Baada ya kumaliza masomo nilikuwa na shida kubwa sana. Kwa career yetu yenye ni nursing, ukishamaliza kuna exams unafaa kufanya. Sasa exams zilikuwa ngumu sana. Mara ya kwanza nilifanya ikakuwa na si hata result haikutoka. Na kama results hazijatoka lazima utalipa 40,000 ndio ufanye tena. Sikuwa na pesa, nikakuja kwa pastor akaniombea. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza mimi kuja hapa. Nikakaa nyumbani karibu miezi 6, sijui penye nitatoa pesa. Akakuja akaniombea, akasema itapatikana. Kwa bahati nzuri tuseme na maombi ya pastor, dadangu akapata pesa akanilipia. Akanilipia, nikafanya mtihani, nikakuwa na wasiwasi, nikakuwa mgonjwa kwa muda kwa sababu ya ile anxious, nini itafanyika tena. Ikakuwa ngumu sana mimi kukubali kama nitapita ama sitapita. Nikamwambia pastor kabla niende aniombee. Kwanza hata pesa ya kwenda huko ilikuwa Kitale, kwenda kufanya hiyo exam, na ilikuwa online, lazima ufike pale. Sikuwa na shilingi hata moja, hata fare. Nikamwambia pastor leo ni kama imeumana, sina pesa. Akaniambia tufanye, akaniambia wacha nakuombea itapatikana. Nikapata rafiki yangu akanitumia 1000. Hiyo 1000 ndio fare, na nafaa kwenda kulala kule, nilipe nyumba na nakaa siku 3.
Mbele na nyuma ni 1000.
Ni 1000. Na nilienda tu.
Ndio fare, ndio chakula, ndio kila kitu.
Ndio. Nikafika kule nikashatumia hiyo pesa, sikupata hiyo siku, nikalala kwa gari, nikaamka asubuhi. Siongei na mtu. Nikamwambia pastor tena, akaniambia kwa imani utapata solution. Sasa kuna msichana tulisoma na yeye, tujaiongea na yeye. Alinipigia tu simu akaniambia Sheila uko wapi? Nikamwambia mimi niko bus station fulani, hata sijui penye vitu nataka kupeleka na kesho ni exam. Akaniambia sukuje, niko place fulani. Nikamwambia wapi? Milimani. Uko kwa Masonko sasa hiyo place. Kitale sasa huko ndio kwa Masonko.
Kwa masongo,
Akaniambia amechukua sijui Airbnb.
kwa matajiri.
Airbnb ni kama nyumba zile za kurent, but yeah, ni zile ni kama wanaitaje? Yeah, it's a restaurant but ni zile za wadosi wadosi. Amelipa for 3 days. Akaniambia kuja, mimi nimeboeka, sitaka peke yangu. We kuja tukae, at least tusome some tusianguke exam. Mimi sijasoma. Nikamwambia sawa, nitakusaidia kusoma. Si mimi nikaenda pale. Siku hata na chakula, alikuwa anatumananga na Wasili, Wasili naenda food, tunakuja kukula. Sikutumia hata shilingi moja.
Si Mungu pia wewe akukumbuke. Kuna mtu anasikia ushuhuda kweli? Kuna mtu anaelewa vile anasema? Anasema hivi. Alienda Kitale, pesa yenye alikuwa nayo ni 1000. Ana mahali atakula, ana mahali atalala, ana mahali atakaa. Lakini Mungu akatuma mtu. Yule mtu akaja akamsaidia, akakaa nyumba very expensive. Nyumba ilikuwa inalipa pesa ngapi?
Ilikuwa inalipwa per night, per day ni 5000.
5000.
Bila food, bila chakula, chakula unajinunulia.
Bila
5000 per Nilikaa siku 3.
ukakaa kwa hiyo nyumba.
Sasa tulikaa siku 3 na alilipa chakula, alinunua kila kitu. Nilikuwa na leo chakula nini, ananiambia, mimi namwambia fanya hivi, wewe usishinde umeendea food, wewe leta nitapika.
Unamwambia
Sasa alikuwa anaenda kwa KFC, zile restaurant kubwa kubwa, anatuma Wasili ziende chakula. Na zikikuja anatuma chakula kama ya 2000, pesa mingi mingi tu.
ziende.
Sasa mimi
Si huyu Mungu akutendee hivyo ametendea hao. Kuna mtu anahitaji kama hiyo? Eh? Si yako lakini ni Mungu ametuma. Si akutumanishie leo kwa jina la Yesu tu. Si akutumanishie hata kama si siku mingi, siku moja. Na maisha yako yabadilikie kutoka hapa, yabadilike yote kwa jina la Yesu. Atumane hata lisali moja. Nasikia yule mwanangu anasema alikaa vizuri. Mbele na nyuma hapo na 1000. Lakini nyumba yenye alienda kuishi inalipwa 5000. Na chakula hawajakula, chakula inatumaishwa na waziri. Chakula ya kila siku ni ya 2000. Na ameenda hapo bila pesa yoyote. Hata wewe nakuombea Mungu atende kwako. Mungu atende juu ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Watu wengine wagharamike juu yako. Nasema watu wengine wagharamike juu yako. Mungu afungue njia ukule mali ya mataifa, mali ya mataifa iletwe kwako. Si wako na kila kitu. Nasema hizo vitu ni zangu. Kupitia kwa hii madhabahu, sema kupitia kwa hii madhabahu. Hizo vitu vizuri zote ni zangu katika jina la Yesu. Na ukisema hivyo sema na imani na uchukue. Haiwezekani mtu mwenye hana mbele na nyuma hata fare kwenda Kitale hana. Lakini anasema alikula, alikunywa, alilala, alilipiwa kila kitu. Alafu kwa ufupi tu, kwa haraka
Nilishukuru Mungu ni maombi ambayo uliniombea. Baadaye nikakwambia kilifanyika. Alafu kwanza huyu msichana hakukuwa tunaongea kabisa.
Hata umjui ukiwa shule
Nilikuwa namuonanga darasani lakini hata tujaiongea.
unamwona tuko darasa
Yeah, darasa tunajua ni kubwa, wanafunzi ni wengi, lakini sijaiongea na yeye hata tujaisalimiana.
kweli, mtu mwenye hujui.
Hatukuwahi salimiana hata, but tunajua hatukuwa tunajuana. Namba aliniambia alitoa kwa wall ya WhatsApp. Unajua WhatsApp kama ni class, kila namba ya kila mtu iko hapo.
Huyu Mungu si akukumbuke na wewe. Nasema huyu Mungu si akukumbuke na wewe. Mtu mwenye unakaa naye kwa shule na umjui na anachukua mzigo wako anagharamia. Mungu atume mtu ambaye atakugharamia. Nasema Mungu atume mtu ambaye aliye na baraka zako katika jina la Yesu. Kama ni vitu unauza, Mungu atume mtu atakuja anunue hizo vitu zote. Sitendeke hivyo. Kama ni biashara, Mungu atume mtu kwa hiyo biashara ambaye atabadilisha hiyo biashara kwa siku moja kwa jina la Yesu. Kama ni contract unahitaji, kama zile za kina Michael za kujenga. Ule Michael siku nyingine mahali naishi amejenga nyumba ya ghorofa kama 7. Huyu contract kubwa. Imebarikiwa. Atume mtu ambaye atakupea hizo contract. Chukua katika jina la Yesu Kristo. Chukua katika jina la Yesu. Kama wewe ni mwalimu unafunza, Mungu atume mtu ambaye atakupeleka kwa shule kubwa zaidi, ile inalipa expensive kuliko zingine. Wacha kukatalia hiyo, na hakuna mahali inakusaidia, lakini huwezi toka kwa hiyo shule sababu mapepo zimekushika, zimekuonyesha hiyo shule ndio utakaa. Unakaa shule moja miaka 10 na unalipwa 5,000 na huwezi toka. Hata nimekaa na Janet hapa, mwanangu alikuwa anaimba praise and worship, ni mwalimu. Aliniambia, pastor, nimeishi hapa Langas nikifanya kazi za 5,000 6,000. Nikamwambia Mungu hii madhabahu akupe kazi. Sasa hivi hapo Mombasa analipa over 30,000. Hata wewe chukua hiyo. Sio lazima ukatalie kwa shule yenye hakuna kitu inalipa na unakaa. Unafunza watoto wakiwa wadogo, watoto wakiwa wakubwa, wananunua magari bado uko pale. Wanasema madhe sijui ni nini ilimfanyikia. Madhe, huyu mwalimu wetu sijui nini mbaya. Huyu Mungu atume watu juu yako. Hizi magari unaona kuna watu wako nazo na ni zako. Chukua uwanyang'anye kwa mikono yako. Hizo mashamba ziko na watu nini? Hakuna shamba ya watu hawako ndani. Yote wako ndani. Lakini hizo wako ndani lakini ni zako. Nasema uchukue katika jina la Yesu. Hata title ibadilike na ikuje na jina lako. Title ibadilike ikuje na jina lako. Hiyo logbook hiyo magari ibadilike ikuje na jina lako. Hizo manyumba huyo anasema ni za matajiri. Maskini hawezi kaa, wewe ndio uishi huko. Na kutuma wewe ndio uishi huko kwa jina la Yesu.
Mbele na nyuma ako na 1000, lakini anaweza kaa nyumba ya 5000. Si lazima kuwe na Mungu hapo. Ameenda mahali na ajui mtu. Hawajaiongea na yeye. Lakini amekuja tu ameamini madhabahu itamsaidia. Hii madhabahu chochote unahitaji leo nasema utoke nacho hapa katika jina la Yesu. Lakini usiende kukubali kukaa mahali pamoja, kataa. Huwezi kaa mahali pamoja, kataa. Na kuombea ukitoka hapa sema hapo sitakaa tena, mumenizoea. Mumenizoea sana kuniona Langas nikizunguka. Kila wakati mnaniona mpaka wanakuchekelea wanasema one sasa. Alituambia anaenda ng'ambo, si ndio yule tu. Alituambia atabarikiwa, si ndio yule tu. Alisema atajenga nyumba, si ndio yule tu anakomboa. Leo Mungu akubadilishe, hautakaa hapo katika jina la Yesu. Lazima ubadilishiwe. Ukiamini
Si tukangoja 2 months results zitoke. Unfortunately, ule rafiki yangu huyu msichana sasa ambaye sasa akakuwa rafiki yangu, yeye akaanguka. Inafaa arudie tena. Ukirudia sasa hiyo ni license unalipa 9500. Yeye sasa alirudia, alifanya last week. Mimi tulipita wa like wawili out of 18. Tukapita, yeah, watu ndio maana nilikuwa na stress, yeah, out of 18 tukapita wawili.
out of watu 18.
Sasa baada ya kupita nikakuja nikamwambia, tukashukuru. Baadaye nikakuja ikakuwa sasa ukishapita bado itaisha.
Kwa hivyo si pesa inapitishanga watu.
Si pesa.
Sababu kama ni pesa ule analipa 5,000 kwa siku.
Hiyo si pesa.
Na asikii uchungu. Kwa siku anatumia kama 20,000 ama 15.
Hiyo siku alikuwa na balance I think of sijui 130,000 kwa copy. Hiyo tu ni ya kuharibu.
Eh?
Alikuwa na balance ya 130,000 kwa copy.
Sasa elewa hivi, si pesa.
Si pesa.
Sababu wanaenda kufanya na huyu mwenye hana hata shilingi. Huyu hana hata shilingi. Hana. Hata pesa ako nayo ni mtu amemtumia 1000. Lakini huyu ako na over 100,000 ya kulipa nyumba na kununua chakula na kukomboa taksi, ako na kila kitu. Uelewe si nini? Si pesa. Sababu kama pesa ndio inasaidianga mtu, huyu inafaa imsaidie kuliko huyu mwenye anaomba. Ni roho. Ndiposa nakuambia kuna watu wako na pesa kwa banki na hizo pesa ni zako, uchukue katika jina la Yesu. Nasema kuna watu wako na pesa kwa banki na hizo pesa ni zako, uchukue katika jina la Yesu. Kwani huyu alikuwa anatumia za nani? Huyu alikuwa anatumia za nani? Si ni za mtu? Hata wewe chukua katika jina la Yesu. Sema hata mimi nachukua. Zangu zenye watu wako nazo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio imani, matendo ya imani na matendo ya fedha na matendo ya akili na kujua sana. Si kujua sana inakusaidia. Si kujua. Kuna watu wanajua kila kitu. Si kuwa mwerevu. Kuna watu ambao ni werevu zaidi. Kuna watu ambao ni genius. Si
Hiyo kuna kudownload. Kudownload pia unafaa kulipa 20,000. Sikuwa na pesa. Nikakuja tena ukaniombea kwa like two, nikapata kazi ya muda ilikuwa inaitwa locum ya muda kidogo, nikaenda wiki 2. Kwa wiki 2 nikapata 20,000. Nikalipa, ikakuwa ngumu sana kutoka. Nikakuwa nasumbukana nasumbukana. Last Sunday mama yangu alikuwa hapa. Akaniambia amekuwa kanisani, akaniambia anakuja kanisani.
ile last week but one.
Last week the other one, yeah. Alikuwa hapa akaniambia amekuja kanisani. Nikamwambia mimi nimeenda kutafuta license lakini imekataa kidogo. Nikampigia mara mingi sana, alikuwa ameniambia nimekaa mbele unanisumbua. Nikamwambia license imekuja, but sasa kuna hii 2,000 ya juu yenye sina ya kufanya ni ya kujazia, kama utanijazia. Akaniambia nimetuma. Na huwa inachukua 48 hours kutoka after imeshakubali. But unfortunately immediately nililipa ikatoka. Hadi mtu wa cyber akaniambia kwani yako umeongana? Nikamwambia ananiambia kwani mbona anashangaa inatoka kama 48 hours.
Mtu wa Zeba anashangaa. Si Mungu aongoze safari yako. Wewe ambaye unasoma, si Mungu akuongoze kwa hiyo masomo. Usiende tu na akili zako, wacha Mungu afanye nini? Akuongoze. Akikuongoza utafaulu bila kusumbuliwa. Utapata kila kitu kwako kinakuwa rahisi, sababu si wewe unafanya, kuna kitu kingine kinafanya, si wewe.
Ni roho fulani na kuongoza. Na nimesikia CS wa anaitwa aje? CS wa nini wa hiyo. Hiyo daktari. Health. Amesema anaandika watu kazi. Na kama anaandika watu kazi, siandike ule akiwa wa kwanza. Umeona akisema anaandika watu, umeona hivyo?
Yeah, last week nilienda kwa mkutano ingine ya huko kabila yetu Wanyore. Sasa kufika hapo kuna mtu alinirecognize na kuna mtu alikuwa anakuja kutafuta kura, akasema wanataka 15 nurses kutoka kwa hii county. Na akaniambia, "Sheila, where are you? Raise, inua mkono yako, fuata huyu." So nikampea namba yangu, nilicommunicate juzi like 3 days ago, akanipea nini, akaniambia nitume CV na karatasi zangu, so nilituma, on the process. Sasa nangojea majibu.
Mwambieni apokee hiyo. Siwachie Mungu tu akuongoze. Hata kama ni wiki moja, hata kama ni mwezi moja, uone zile vitu atafanya na wewe. Kuna mtu anasema ya kwamba nahitaji Mungu aniongoze. Hata kama nikuone tu, hata kama ni wiki. Nikuone tu, hata kama sitakuona muda mrefu, nikuone wiki moja. Upate kazi nzuri.
Amen.
Nikumbuka alikujanga kwangu akiwa mgonjwa, ako na pressure. Nikamuuliza, sasa wewe si unapea watu madawa? Wewe unapea watu madawa. Na wewe ni daktari. Alafu unasema uko na sijui ako na stress, sijui ako depressed, vitu mingi. Akiwa amehesabu vitu mingi. Niko depressed, nakunywa dawa za depressed. Niko na pressure, nakunywa dawa za pressure. Nikamuuliza daktari, wewe ni daktari, unapea watu madawa. Sasa utasaidia aje watu wapone kama wewe ni mgonjwa? Akaniambia, pastor, sijui unasema nini. Nikamwambia nataka ujue kuna nguvu nyingine ya kuponya, si hizo madawa unapea watu. Hiyo ni masomo tu unapea watu dawa, lakini kuna kitu kingine tofauti na madawa. Akaniambia nimejaribu kujitibu nimeshindwa. Dawa nimekunywa, naendelea kukunywa. Nikamwambia nataka tujaribu huyu Mungu wangu kama hata kuponya. Akaenda hivyo akafuatilia maombi na aliniambia alipona. Ulipona kabisa.
Nilienda nilikuja ukaniombea, ukanipea mwelekeo. Baada ukaniambia nisiende hospitali kwanza. Baada ya wiki 3 nilienda nikapima hiyo pressure ilikuwa sawa, niliacha madawa, mimi si mgonjwa tena.
Kweli. Na hujagonjeka tena hata siku moja.
Niliamini.
Na hii pressure ndio ukunywa dawa unapima.
Pressure lazima upime, unapima kwanza, ukipima kwanza wanakwambia kuja baada ya wiki 2 tuone kama haitakuwa imeregulate tutakupea dawa. Sasa baada ya kupima ya kwanza nikaenda baada ya wiki 2 ikakuja ikakuwa worse. Ikakuwa ile yenye siwezi kaa bila dawa. Ilikuja yenye inaweza enda into stroke ama heart failure.
Inaleta heart failure ama stroke.
Ama stroke.
Pressure.
Ikienda juu sana. Yangu ilikuja ya 175 over 128. Huyo ni mtu anafaa kuwa amelazwa.
Unaweza hospitali.
Yeah.
Yako ilikuwa hivyo.
Ilifika hapo.
Ulikuja ikiwa hivyo.
Ilifika hapo.
Na sasa
Sasa hivi sina pressure, niko sawa kabisa. Hata nikienda saa hii kupima, napata tu iko sawa kabisa.
si mtu achukue roho kama hiyo. Sema hiyo anachukua. Sema mwili wangu hautabeba magonjwa. Hautabeba pressure wako, endelea kwa kichwa chako. Sema mwili wangu hautabeba magonjwa. Hautabeba pressure. Hautabeba kansa. Hautabeba ugonjwa wowote. Katika jina la Yesu. Nimenena na wewe. Wewe mwili wangu, wewe viungo zangu, wewe damu yangu, wewe roho yangu, wewe nyama zangu, hautabeba magonjwa ya aina yoyote ile katika jina la Yesu. Unajitabiria. Na vile umejitabiria, Mungu atimize hiyo. Huo mwili hautabeba kansa ama pressure ama ajali ama mauti katika
Oh, nimeitwa kazi Mbale, nimeitwa kazi Kisumu, nimeitwa kazi Bungoma.
saizi.
From last week, sasa
Umeitwa kazi ngapi?
Kisumu mara mbili, Mbale na kuna Bungoma. Sasa nilikuwa nimeongea na wewe, ukaniambia huko Mavueni, nikakuwa nikikungoja. Sasa nikangoja kwanza Ili uweze kunisaidia kwa mwelekeo na maombi kabla sijaenda ni choose the right direction.
Si Mungu akupe, mimi nisikupe.
Amen.
Mwinulieni mikono, mwambie Mungu wetu akupe kazi nzuri na akupe mwelekeo katika jina la. Unasikia anasema ameitwa kazi ngapi? Na ni kazi za mahospitali na wanalipa.